بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1445 biidhnillahi taala, katika kikao chetu cha leo na vikao vitakavyokuja katika wakati kama huu insha Allah, tutajaribu kuweka wazi hoja tata au shubuhat wanazozitoa watu wa maulidi al-khurafiyun katika kuwahadaa awamu katika Waislamu ili kuwatumbukiza katika bid'a hii ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kabla kuanza na shubha ambayo nitaizungumza leo na jawabu lake, nimeona kwa makhurafi na sasa hivi wameshtadi sana sana na kuzidi kufanya inad katika kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa madai ya kuwa wanachokifanya ni alama ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara nyingi utawasikia wakisema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisifiwa na masahaba, alisifiwa. Hapa hatuzungumzii kuhusu suala la kuwa yafaa au haifai kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo jambo hakuna Muislamu anayelipinga. Muislamu gani atapinga kusifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hakuna Muislamu mwenye akili timamu atasema kuwa haifai kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au utaona twampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, twampenda. Wewe hujampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kama wanavyompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wa sunna ambao wamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kisawasawa. Bali ni katika msingi muhimu sana katika dini ya Uislamu kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sisi tukipinga uzushi na bid'a sugu ya maulidi, hatuko katika kupinga kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kuwaambia Waislamu wasimpende Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni talbis wanaoifanya makhurafi na wala haina ukweli wowote ndani yake, ili kuwaondoa watu katika nukta ya mzozo. Taib, lakini pia kuna shubuhati nyingi ambao wao huzitoa na kuna dharura kwa kila mwenye kuzifahamu kuziweka wazi, ili awamu muslimin wasije wakatekwa na bid'a hizi wakiona kuwa kile kilichotajiwa ni dalili, kumbe ni ubabaishaji tu wanaofanya watu wa bid'a. Kwa haya ni mapambano, hii ni jihad, bali min afdali anwa'i aljihad, aljihadu ضد ahli albid'a, jihad dhidi ya watu wa bid'a, katika kuwaweka wazi na kuonyesha ule uongo Wanaueneza kwa watu, haswa kwa yule ambaye hajishughulishi na ilmu. Shubha ambayo tutahitaji leo ni shubha maarufu sana, au niseme mashuhuri sana baina ya makhurafi katika kila maulidi. Fika msimu wa maulidi utasikia hii shubha ikitajwa, wasema qad intafa'a bilihtifali bilmaulid an-nabawi al-kafir Abu Lahab, amenufaika kwa kusherehekea mazazi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyafurahikia huyu kafir Abu Lahab. Kisha wasema faqad jaa fi sahih al-Bukhari annahu yukhaffafu an Abi Lahab kull ithnain bisababi itqihi li Thuwayba لما بشرته بولادة المصطفى صلى الله عليه وسلم. Wasema imekuja katika Sahihu al-Bukhari, na bila shaka muislamu sikia Sahihu al-Bukhari moja kwa moja ajue hii hadithi haina nini, haina mushkila wote, haina mushkila wote katika Bukhari. Bwana imekuja katika Sahihu al-Bukhari kuwa Abu Lahab hukhafifishiwa adhabu kila siku ya Jumatatu kwa sababu ya kumwachilia huru Thuwaiba ambaye alikuwa ni kijakazi wake, pale alipompa bishara kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa ikiwa huyu kafiri alinufaika na kufaidika kwa kufurahikia mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, vipi Muislamu? Na vipi utamkataza Muislamu wewe? Kwa hiyo ikawa hii nini? Ni hoja kwa sisi waita ni shubha wameitoa. Na baadhi ya watu wakisikia hubabaika. Sasa hii tutapeleka Bukhari bwana. Mwanzo kabisa wasema hivi: lam yaji fi sahih al-Bukhari annahu yukhaffafu an Abi Lahab al-adhab kull ithnain. Haikuja katika Sahih al-Bukhari kuwa Abu Lahab hukhafifishiwa adhabu siku ya Jumatatu, kila Jumatatu. Hilo jambo hakuna katika Sahih al-Bukhari. Na hadithi nitaisoma hapa mtasikia, muone ile talbis wanaowafanyia makhurafi. Lakini kitu kimoja mimi hunishangaza, hata baada ya kupambanua na kuwekea wazi, kuna baadhi ya watu bado adanganywa kisha ang'ang'ana pale pale, aishikilia pale pale. Sasa wewe hata usinisikilize mimi, ikiwa wewe ni khurafi, chukua Sahih al-Bukhari mwenyewe, fungua uone kama maneno yako katika hiyo hadithi wanaohitaji. Fungua uangalie, hii hadithi ipo, hadithi nambari 5101. Nenda kafungue kaiangalia mwenyewe, fungua angalia. Kwa hiyo hakuna katika Bukhari kuwa Abu Lahab hupunguziwa adhabu kila siku ya Jumatatu, wala anna Aba Lahab a'taqa Thuwaibata min ajli bisharatiha iyyahu biwiladati al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wala hakuna katika Bukhari kuwa Abu Lahab alimwachilia huru Thuwaiba kijakazi kwa sababu ya kumpa bishara yeye kwa kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakullu hadha min at-taqawul ala al-Bukhari, yote haya wamemzulia al-Imam al-Bukhari, yote haya amezuliwa al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, wala sio kubwa kwao. Wao humzulia uongo Allah subhanahu wa ta'ala, Na humzulia uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jambo la bid'a lolote haiwezekani kuenea katika mujtamaa isipokuwa kwa kutumia uongo. Kitumia uongo ndio litapita, lakini wawe wa kweli halitapita, sababu hakuna kitu kama hicho katika dini. روى البخاري في كتاب النكاح من صحيحه في باب وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم. الإمام البخاري apokea hadith katika kitabu النكاح katika sahihi yake, باب وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم، من طريق الزهري عن عروة بن الزبير، kwa njia ya Imam الزهري kutoka kwa Urwa ibn الزبير، أن زينب ابنة أبي سلمة أخبرته أن أم حبيبة بنت أبي سفيان رضي الله عنهما أخبرتها أنها قالت يا رسول الله. أم حبيبة أم المؤمنين رضي الله عنها، رملة بنت أبي سفيان، mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema kuwa yeye alimwambia Rasulullah, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ankih ukhti binta Abi Sufyan, muoe, bimaana talaba minhu an yatazawaja ukhtaha, ataka Mtume sallallahu alaihi wasallam amuoe dada yake, muoe dada yangu binti yake Abi Sufyan, yani Hamnata binti Abi Sufyan, amuoe. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, awa tuhibbina dhalika, je, wapendelea hilo? Na hii ni istifham taajjub, ni istifham ya kustaajabu, kuwa amtaka amuoe mwingine, pamoja na kuwa ni katika tabia ya wanawake kuwa wana nini, wana wivu, hataki mume wake aoe mwingine juu yake. Sasa na wewe wataka nifanyie hivyo? Faqultu, asema nikasema, naam lastu laka bimukhliyatin, naam, napendelea hilo. Lastu bimukhliyatin ay lastu zawjataka alwahida, kwani mimi ni mke wako wa pekee, sikuna wengine. Wa ahabbu man sharakani fi khairin ukhti, na mbora wa yule ambaye atashirikiana na mimi katika khairi kama hii dada yangu. Kwa kule ambaye ankih ukhti, yani muoe dada yangu sababu hii. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna dhalika la yahillu li, jambo hilo si halali kwangu. Limadha? Lianna fihi al-jam' baina al-ukhtayn, sababu atakuwa amekusanya dada wawili, na Allah subhanahu wa ta'ala asema nini? Wa an tajma'u baina al-ukhtayn, katika ile iliyoharamishwa kukusanya madada wawili kwa pamoja. Qultu, asema nikamwambia, fa inna nuhaddathu annaka turidu an tankiha binta Abi Salama. Umu Salama akamwambia Rasulullah, lakini sisi tupata habari au tumepata habari kuwa wanawake habari za tembea kwao, wataka kumuoa binti yake Abi Salama, yani Durrata binti Abi Salama. Na huyu binti alikuwa chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu amemuolea mama yake, amemuoa mama yake. Qala bintu Ummi Salama, bint Ummi Salama, yani mimi nataka kumuoa binti yake Ummi Salama, yani habari zinazoenea ndio hizo. Qultu na'am, sema ndio. Faqala law annaha lam takun rabibati fi hijri au fi hajri, law annaha lam takun rabibati fi hajri ma hallat li, lau kama huyu binti Asingekuwa ni Rabiba, lianna zawja al-um yarubbuha ay yuslihuha, ndio akaitwa Rabiba, liannahu yaqumu bi umuriha wa islahi haliha, yeye ndiye anayemsimamia mambo yake, akaitwa Rabiba. Kwa yuko chini yake, yeye ndiye anayemlea. Lau kama yeye si Rabiba kwangu mimi, pia asingekuwa ni halali kwangu mimi kumuoa. Yani hata kama nisingemuolea mamake, yeye pia nisingeweza kumuoa. Innaha labnatu akhi min radaa, kwani huyu ni mtoto wa ndugu yangu kwa kunyonya. Huyu ni mtoto wa ndugu yangu kwa kunyonya. Ardha'atni wa Aba Salamata Thuwaibatu, ametunyonyesha mimi na baba yake Thuwaiba. Yani mimi na baba yake Abu Salama sote wawili tumenyonya kwa nani? Kwa Thuwaiba. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akamwambia Ummu Salamata radhiyallahu anha, fala tu'adhanna alayya banatakunna wala akhawatakunna. Akakataa zile ofa, kupewa ofa ya dada zao au binti zao, sababu ni haramu tu. Qala Urwatu ibn Zubair akasema, na hapa ndipo alipopashika hadithi, imeishia hapa tuliposoma wala akhawatakum, shaisha hadithi. Kisha ikatajwa athari ya Urwa au hadith ambao ni mursal ya Urwa. Urwa akasema, wa Thuwaitu maulatun li Abi Lahab, na huyu Thuwaiba ni maulat wa Abi Lahab, bimaana amemwachilia huru Abu Lahab. Thuwaiba kama maulatu Abi Lahab. Kana Abu Lahab, huyu Abu Lahab a'taqaha, alimwachilia huru. Faarda'at an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akamnyonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falamma mata Abu Lahab, alipofariki huyu Abu Lahab, uriyahu ba'dhu ahlihi bisharri hibatin, wakamuona katika ndoto baadhi ya jamaa zake katika hali mbovu kabisa. Qala lahu madha laqita, akamwambia umekutana na nini huko mbele ulipofariki? Qala Abu Lahab lam alqa ba'dakum ghayra anni suqitu fi hadhihi bi'ataqati Thuwaiba, mimi sikupata chochote kizuri baada ya kuachana na nyinyi, yani baada ya kuondoka duniani, isipokuwa mimi hunyweshwa. Akaonyesha katika sehemu hii naqra hii baina ya gumba na kucha shahada hapa, hunyweshwa maji katika sehemu kama hii. Lam alqa ba'dakum ghaira anni suqitu, nilipewa maji katika sehemu hii kidogo kwa sababu ya kumwachilia huru Thuwaiba. Hadha lafdhu alhadith عند al-Bukhari, hii ndio lafdhi ya hadith katika Sahih al-Bukhari. Ni waulize hapa, intaja lini kila Jumatatu hii hadithi hapa? Nimeisoma mpaka mwisho na nikaieleza imetajwa wapi hapa kila Jumatatu. Jambo la kwanza. Swali la pili, imetajwa wapi hapa kuwa Thuwaiba alikuja kumpatia bishara kuwa amezaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Imetajwa? Haikutajwa. Hata athar haikutajwa pia jambo. Na iko wapi hapa kuwa Abu Lahab amesema nini, yukhaffafu anni aladhab, kuwa mimi nakhafifishwa adhabu siku ya Jumatatu? Haikutajwa. Mambo yote waliotaja hayamo hapa katika hadithi, hayamo kabisa, hayakutajwa. Na sababu aliyoitoa huyo Abu Lahab, ikiwa Ameotwa kweli, mfano utaona hapa mbele ametoa sababu kuwa kwa yeye kumwacha nani, kumwachilia huru Thuwaiba, wala hakutaja na mfungamano yoyote kuwa yeye amemwachilia huru kwa sababu ya nani, ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kwa sababu ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kitu kama hicho kimetajwa hapa, umeelewa? Kwa hiyo mwadanganywa na mashehe wenu waongo hao, na urongo kwao ni tabia, yani hadi kabisa wadanganya, wasema uongo hata bila kujali, peupe. Yani mtu akiambia basi kitabu cha kusemea uongo Bukhari, Bukhari kitabu ambacho chajulikana chafahamika, lakini kwa sababu wao wajua kuwa wale jamaa zao hawatakwenda kufungua Sahih al-Bukhari wakaangalie, hawana muda huo, kwa sababu hawakuleleka katika ilmu, hawakuleleka katika mambo ya ilmu. Pia upande mwingine ni kuwa yawezekana anayesema hajui hata kwenye Sahih al-Bukhari kuwa ya mambo hakuna. Yeye ameona watu wasema, amewasikia watu wasema, na yeye pia yuwasema kama kasuku, apokea yuwasema tu. Kwa hivyo hapa tumeona uongo huo wanaodai kuwa katika Sahih Bukhari kuna moja mbili, hakuna hata moja katika wanaotaja lipo. Wajhu mwingi. Kwa hivyo tusema hapa lam yathbut min tariqin sahih anna Aba Lahab fariha biwiladati an-nabi sallallahu alaihi wasallam, haikuthubutu kwa mapokezi sahihi kuwa Abu Lahab alifurahikia kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala anna Thuwaiba tabasharathu biwiladatihi, wala pia haikuthubutu kwa njia sahihi kuwa Thuwaiba alimbashiria na kumpa pongezi Abu Lahab kwa kuzaliwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala annahu a'taqa Thuwaibata min ajli albisharati biwiladati an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wala hamna katika hadithi kwa njia sahihi kuwa alimwachilia huru Thuwaiba kwa ajili ya kumbashiria yeye kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakullu hadha lam yathbut, yote haya wanaoyataja hakuna kilichothubutu. Waman idda'a thubuta shay'in min dhalika fa'alayhi iqamatu ad-dalil ala ma idda'ahu, na yoyote anayedai chochote katika hayo basi ni juu yake atoe dalili. Waambieni mashehe zenu, waambiwe watoe dalili. Walan yajida ila ad-dalil sahih sabila, na wala hawatapata katika vitabu vyote dalili sahihi. Hakuna njia ya kuipata hadithi sahihi kabisa. Wajhi mwingine katika kurudi hii shubha wanaoitaja, an yuqal dhahiru qawli Urwa ibn Zubair anna i'taqa Abi Lahab li Thuwayba kana qabla an turdi'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Ukiangalia hii riwaya kwa dhahiri yake ni kuwa Abu Lahab alimwachilia huru Thuwaiba kabla hata ya kumnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya maneno ayazungumza Al-Hafidh Ibn Hajar Ash-Shafi'i katika kitabu chake Fathul Bari, asema walladhi fi siyari yukhalifuhu, na kile kilichokuja katika sira cha khalifu mapokezi haya, wa huwa anna Aba Lahab a'taqaha qabla al-hijra, kwa Abu Lahab alimwachilia huru Thuwaiba kabla ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa shakuwa mtu mzima Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadhālika ba'da al-irdha'i bidahrin tawil, nayo ni baada ya kumnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda mrefu ndio alimwachilia huru, wala sio siku ile ya kuzaliwa. Na wajhi mwingine mtu aweza kusema lakini si imetajwa katika Bukhari na hiyo ndoto. Khabaru Urwa mursal, hii khabar iliyotajwa hapa ya Urwa ni mursal, si katika hadithi, ni baada ya hadithi, ni mursal. Arsalahu Urwatu walam yadhkur man haddathahu bihi, kwa Urwa hakukuwepo katika hili tukio, Lakini akalizungumza kama alikuwepo katika lile tukio, hakutaja amepokea kutoka kwa nani. Walmursalu la yathbutu bihi shay'un, na sote tufahamu mursal ni dhaif, haikuthubutu. قال الحافظ ابن حجر في فتح الباري، نرجع tena kunukuu kwa الحافظ ابن حجر katika Fath al-Bari, sababu sije tukataja Ibn Baz kwa mfano au tukataja Ibn Uthaymeen au Al-Albani, watasema nani? Ha? Wahabi. Tuja na maneno ya mawahabi hapa, na sasa hivi wamezidi. Lakini na inadi yenu mnaoifanya hamwawezi nyinyi watu wa sunna kwa hoja, sababu watu wa sunna wanategemea katika Quran na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na fahamu ya salafu salih, na hapo ndio panapotia uchungu. Wewe wasikia uchungu kama hivi hii clip ikienea hii, wewe msipige kelele, tulieni tuwachape, tunawachapa mkafia huko mbele, kwa sababu mwamzulia uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyi waongo na muongeza katika sheria ya Allah mambo ambayo hakuwaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala wala mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa watu wa sunna juu yao ni wakiona mambo kama haya chapa kisawa sawa, kisha watakwenda kufia mbele huko. Wewe wataka kufuata fuata, liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. Anayetaka haki ataifuata, ambaye haitaki haki ni yeye mwenyewe ameichagulia njia ya upotofu. Lakini kesho tukiulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutajibu kuwa tumewafikishia haki wakaikataa wenyewe, na iko wazi kabisa. Ibn Hajar asema wa ala taqdiri an yakuna mawsulan, tuseme kwa mfano hii khabar ni mawsul, si mursal, imefika mpaka mwisho. Falladhi fi alkhabari ru'ya manam fala hujjata fihi, hii ni ndoto bwana, kwa hivyo haina hoja, ni ndoto, mtu amelala akaota, ni ndoto tu, kwa hamna hoja ndani yake. Walaalla alladhi raaha lam yakun idh dhaka aslama ba'du, na huenda huyo asiyejulikana katika jamaa zake aliyemuota alikuwa hata hajasilimu. Fala yuhtaju bihi, kwa hivyo haichukuliwi kuwa nini ni hoja. Ameota katika hali ya kuwa ni mshirikina. Sasa hiyo ndoto pia ni hoja jamani. Mwanzo ndoto, halafu ameiota akiwa mshirikina, itakuwa hoja vipi? Haya ni maneno al-Hafidh Ibn Hajar. Kadhalika katika kujibu hilo kwa wajhi mwingine, an yuqal inna Allah tabaraka wa ta'ala qad akhbara fi ayatin min al-Quran anna a'mal al-kuffari habita. Sote tunajua katika Quran Allah subhanahu wa ta'ala ataja kuwa amal za makafiri zote zile amal za makafiri hakuna amali moja itakayokubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Kwa mwenye kukufuru au kufanya shirki amali yake haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura, ni kama vumbi lililopigwa na upepo, hamna kitu. Kwa hizi aya tulizozitaja na nyingine, dalilun ala anna Aba Lahab la yantafi'u bi'taqihi Thuwaiba, hafaidiki chochote kwa kumwachilia huru Thuwaiba kwa Quran. Wacheni kuleta athar mursal, Quran yazungumza hivyo, kitabu cha Allah, kwa sababu amali zake zote zimeanguka. Lianna a'malahu kullaha habita, amali zake zote zimeanguka. Waqad ju'ilat haba'an manthura, kama vumbi lililopigwa na upepo tu, hakuna kitu. Kadhalika wajhu wa sita katika kuijibu hii shubha, inna Aba Lahab kana min ashaddi an-nasi adawatan lin-nabii sallallahu alayhi wasallam ba'da al-ba'tha.
Huyu Abu Lahab alikuwa ni adui mkubwa katika maadui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa utume. Wakana yu'dhi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ashadda al-adha, na alikuwa akimuudhi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam sana. Wa ala taqdiri an yakuna qad fariha biwiladati an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwa kukadiria, kwa mfano tukadirie alifurahi kwa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa annahu a'taqa Thuwaibata lamma basharathu biwiladati, na kuwa eti alimwachilia Thuwaiba huru alipompa bishara ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inna adawatahu linnabii sallallahu alaihi wasallam ba'da al-ba'thati wa mubalaghatahu fi adhiyati tahdimu kulla ma kana aslafahu min al-farah was-sururi biwiladati an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Kule kumfanyia kwake uadui Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa utume na kupita mipaka katika kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam kumevunja vunja yote yale yaliyotangulia huko nyuma katika kufurahi kwake kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kama alifurahia, kuna faida gani ulifurahi alikuwa akizaliwa? Hujui kama atakuja kuwa mtume. Alivyokuja akawa ni mtume wa Allah, ukabeba chuki dhidi yake. Kuna faida gani ya kuwa nilifurahi siku zile alivyozaliwa? Hakuna faida yote. Kwa hivyo ule uadui aliyomfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam watosheleza kuwa huyu mtu alikuwa ni muovu sana, na amali kama ile haitamfaa chochote ikiwa ni kweli. Basi tumesema ni uongo tangu mwanzo, kwa eti amebashiriwa, amekuja Thuwaiba akambashiria kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa, akamwambia basi wewe uko huru kukuletea bishara. Hamna kitu kama hicho. Pia wajhu mwingine tusema inna nusus alqur'ani dalatun ala anna al'adhaba la yukhaffafu 'anil kuffar. Nusus za wazi za Quran zaeleza kuwa makafiri hawakhafifishiwi adhabu, na hilo limekuja katika aya nyingi. Kwa mfano قول الله سبحانه وتعالى والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها kadhalika najzi kulla kafur. Atoka vipi Abu Lahab wakati yeye ni katika wale waliokufuru ambao wataadhibiwa ndani ya moto wa Jahannam? Haipitishwi amri ya wao kufa wala hawakhafifishiwi adhabu ya moto wa Jahannam. Hivyo ndivyo tunavyowajazi makafiri. Haya maneno ya Allah. Innal mujrimina fi adhabi jahannama khalidun la yufattaru anhum wa hum fihi mublisun. Kwa hivyo hawakhafifishiwi adhabu na watakuwemo humo ndani ya moto wa Jahannam wakiwa wamekata tamaa, mpaka mwisho wa hizi aya. Walam yati fi kitabillah wala an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ma yadullu ala takhfif al'adhabi an Abi Lahab tarfata ain, na wala haikuja katika kitabu cha Allah wala sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalili ya kukhafifishiwa adhabu kutokamana na huyu bwana Abu Lahab hata kwa upepesi wa macho, wakati Allah asema tabbat yada Abi Lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa makasab sayasla naran dhata lahab. Haya ndio maneno tunaona kwenye Quran kuwa atatiwa ndani ya moto wa Jahannam, moto unaowaka moto sana, na ameangamia na kulaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndio maneno tunaona kwenye Quran. ومن ادعى تخفيف العذاب عنه كل يوم اثنين فعليه إقامة الدليل على ذلك من الكتاب أو من السنة ولن يجد إلى ذلك سبيلا البتة. Yoyote anayedai kuwa Abu Lahab akhafifishiwa adhabu kila siku ya Jumatatu, basi na alete dalili imma katika Quran au katika sunna iliyosihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hawezi abadan kupata hiyo dalili, hatapata hiyo dalili. Hii challenge kwa makhurafi watoe dalili, wallahi hawezi kuleta dalili. Rabbi, wajua mtu wa haki makika katika maneno yake anazungumza.
Sisi twasema kuwa hakuna dalili ya hayo mnayoyasema, bali huu ni uongo mnaowadanganya nao wale maskini wanaowasikiliza, hawajui kile mnachokisema kuwa ni uongo. Wa amma ar-ru'ya allati dhakaraha Urwatu fahiya mursalatun kama taqaddama bayanu dhalika. Tumebainisha kuwa ile ndoto aliyoitaja Urwa ni mursal, kwa hivyo haikuthubutu. Haikuthubutu. Kwa hiyo maksudio hapa ni kuwa hii ndoto aliyoitaja Urwa haikuthubutu kwa njia iliyo sahihi, kwa sanad iliyoshikana, kwa hivyo haitiza, fala yuawwalu alaiha. Wa amma at-takhfifu an Abi Lahab fi kulli yawm ithnain fahadha lam yathbut biisnadin sahihin yu'tamadu alayhi. Kwa Abu Lahab kila Jumatatu apunguziwa adhabu haikuthubutu kwa isnad sahih inayotegemewa. Bal walam yurwa biisnadin dha'if, wacha sahih hata dha'if pia hakuna. Wacha kwa isnad sahih hata hiyo isnad dhaif pia hakuna kitu kama hicho. Ati kila Jumatatu akhafishwa adhabu, wallahi hakuna hata kwenye isnad dhaif, labda sahihi watunge, maana hawana haya. Simusikia kuna wengine wanasema kuwa Abu Bakr as-Siddiq asema man anfaqa dirhaman fi maulidi an-nabi sallallahu alaihi wasallam, na wale watu hao waitikia hivi, na si ajabu ukamwona mmoja ngeti kule nyuma, sallu ala nabi, kisha Allahumma salli sallim alayhi. Oh, ametoa hoja huyo, kumbe adanganywa pale, adanganywa maskini, hajui yeye, apiga kelele maskini, afurahi, kumbe adanganywa na duatun ala abwabi jahannam. Nasema tena, hii ni katika jihad fi sabilillah, kuwapiga vita na kuziweka wazi hoja tata ahlul bid'ah, yahesabika min a'zam aljihad fi sabilillah. Kwa hiyo uwanja huo ahlus sunna msiuache. Tunao hawa jamaa mpaka maulidi ziwatumbukie nyongo, wala biriani huko ya wasakama. Kila wakileta uongo tu wabainishwa, kila uongo ukija wabainishwa, kila shubha wakileta yabainishwa. Kikao cha pili inshallah baada al-asri. Jata nyingine na janayo kisha na jawabu biidhnillah. Na nawaambieni kitu kimoja, hizi hoja namna zinavyojibiwa hawezi mtu kujibu, labda akose haya aanze kusema uongo, lakini huwezi kujibu. Huwezi kujibu kabisa. Utakwenda kutoa wapi sasa? Wewe ukaulizwa hailete hiyo riwaya, utakwenda kuitoa wapi? Haimo, kitu hakiko. Hakiko, labda udhihirishe ujinga wako. Wewe kitu hakuna, sema hakuna tu basi, mtahaina. Wallahu almusta'an. Nitasimamia hapa kwa leo. Tukutane tena insha Allah katika kikao cha baada al-asr. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.